Mamangu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu sana. Kwa niaba ya Baba Askofu Dr. Magnus Mwiche, mchungaji wetu kiongozi wa kanisa letu hapa la Tanzania Assemblies of God Mbagala Mission Center, pamoja na uongozi mzima, kwa niaba yake kama nilivyosema, mimi ni mchungaji Gregory Daudi, mchungaji msaidizi hapa. Tulitamani kusikia matendo makubwa ambayo Mungu amekutendea ili watazamaji wetu waweze kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa matendo hayo, na ikiwezekana na wao waweze kuja kufika mahali hapa ili Yesu aliyokutendea wewe na wao pia awatendee, maana Yesu wetu ni Mungu asiyekuwa na upendeleo. Sasa kabla tujaendelea mbali sana, nitamani utuambie japo kwa ufupi majina yako, ujitambulishe. Karibu sana mama.
Amina. Kwa majina naitwa Romana Beda Chale au Mrs. Peter John. Kipenda zaidi Mama Samueli. Hayo yote ni majina yangu ninayoyatumia kwa kumpa Mungu utukufu.
Asante sana mama yangu dada Romana. Tunatamani kusikia ulikuwa unateseka na nini au nini hasa kilikuwa kinakusumbua? Maana umeniambia umeteseka kwa muda mrefu. Nini hasa kilikuwa kinakusumbua?
Kwa kweli tatizo ambalo lilikuwa linanisumbua, nilikuwa na matatizo ya kusumbuliwa sana na tumbo pindi tunapoingia kwenye siku au kuingia kwenye hedhi.
Okay.
Kwa wanawake wengi ukisema hivyo wanaelewa.
Wanaelewa.
Nilikuwa napata shida sana kwa muda mrefu.
Ngoja hapo hapo Mama Samueli, tunajua kwamba kesi kama hiyo ya kupata mateso hayo makali katika siku hizo, siku zenu au siku zako, nimekuwa ni kesi labda kwa wabinti ambao hawajaingia kwenye ndoa. Sasa kama sijasahau vizuri, ulikuwa umesema kwamba unaitwa Mama Samueli.
Ndiyo.
Kwa hiyo una mtoto, lakini umekuwa ukiteseka na mateso hayo kwa muda huo.
Nina mtoto. Nilikuwa nateseka, yani kabla sijampata Samueli, nilikuwa na hayo mateso muda mrefu mpaka nimekuja kumzaa Samueli bado hayo mateso yalikuwa yanaendelea.
Kwa hiyo niseme ni, kwa hiyo ni takriban tangu binti wako mpaka umama huu umekuwa unateseka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa ufupi hapa ni kama miaka mingapi tuseme?
Kwa sasa hivi nina miaka 43.
Yesu Kristo. Kwa hiyo umeteseka tuseme amna takriban kama miaka 25, 26 na.
Yaani muda mrefu kwa kweli. Yaani ni muda ambao ikifika hizo tarehe lazima niwe na dawa za kutuliza maumivu. Ni kipindi ambacho huwa napata shida sana. Hata kula wakati mwingine nashindwa, tumbo jinsi ilivyokuwa inanisumbua.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo tuambie sasa ilikuwaje, alikuwa mazingira gani hapa kanisani ulipopokea muujiza wako kutoka kwa Bwana Yesu?
Kwa ni kanisani, nakumbuka Krismasi, nilipokuja kwenye ibada ya Krismasi, mchungaji kiongozi Baba Askofu Mwiche alitangaza kwamba tarehe 26 kutakuwa na ibada.
Ilikuwa ni kanisani. Okay.
Nafikiri alisema tamasha au ni ibada tu ya kawaida ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 26. Nilikuwa nimekaa nyumbani, kwa hiyo siku sikujisikia kabisa kutoka.
Okay.
Lakini baadaye tukashauriana na mista wangu ikabidi tuje kanisani.
Ndio.
Tulipokuja kanisani, ibada ikaendelea. Baada ya hapo, kwa kweli ibada ya siku ilikuwa na nguvu sana. Baada ya hapo, mchungaji kiongozi Askofu Mwiche akawa amesema, naomba wale wamama wote ambao wanasumbuliwa na matatizo ya tumbo wanapoingia kwenye siku zao. Basi nilipokuwa kwenye kiti baada ya kutamka kile kitu, nikasema hapa leo ni muujiza wangu, ngoja niende. Nakumbuka nilikuwa mama wa kwanza kwanza kabisa kutoka mbele.
Pita mbele.
Baadaye nikaona wamama wengi, najua kumbe tatizo ni la watu wengi. Kwa kweli pale nikajikuta nina amani. Niliposogea mbele nikajua hapo uponyaji wangu leo lazima nitaupata. Baada ya kuombewa nikawa nimerudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, hiyo ilikuwa ni mwezi wa 12, kumbuka tarehe 26. Mwezi wa kwanza ulipofika nikaingia.
Okay.
Nilivyoingia kwenye siku zangu, yani sikujua kwamba hiyo siku inaingia kutokana na nini?
Na kuwa hamna mateso.
Ile dalili ya mateso ya kuumwa na tumbo sikuisikia.
Ise.
Baada ya muda nikamaliza zile siku zilivyoisha, sasa mbona sijasikia tatizo lolote? Niende nikashuhudie kanisani. Roho nyingine inaniambia acha, utashuhudiaje kitu kama hicho?
Bado.
Unajua kuna roho fulani ambayo inakushawishi kama roho ya hofu fulani kwamba utaendaje kuongea kitu kama hicho.
Roho ya hofu na ni roho ya shetani hata
Unaona? Ule mwezi wa kwanza ukawa umepita. Mwezi wa pili ulivyoingia tena hivyo hivyo nikaona mbona ile hali siioni. Bado nikipanga niseme niende nikashuhudie, bado najisikia kama hivi inakuwaje? Lakini baadaye nikasema hapana. Ngoja niende nikamshukuru Mungu kwa hiki kitu, kwa sababu kwanza kimenitesa muda mrefu na kama kimetokea hivi kwa nini nisiende kutoa ushuhuda?
Ndio.
Ndipo nikaamua kutoka kumshukuru Mungu kwa hiyo.
Amen. Asante sana.
Mama Samueli, kabla hatujaendelea sana, ndugu unayetusikiliza na unayetutazama sasa, niseme ya kwamba sio kwingine, Yesu yule aliyemtendea Mama Samueli, mama ambaye ameteseka kwa takriban miaka 20 na akiteswa na tumbo, lakini imetokea Yesu alimtumia mchungaji kiongozi Bishop Dr. Magnus Mwiche. Hapa sio kwingine, Mbagala Mission Center. Mungu amemfungua. Hata wewe anaweza Bwana akakufungua. Kwa napenda nikukaribishe, napenda nikupe wito huu, karibu sana. Yesu hana upendeleo. Kama ukija na Mungu atakutana na shida yako. Hapa ulipewa kitu cha ziada, mama, haya mambo ulipewa kitu cha ziada, labda ulipewa maji ya kunywa kuondokana na maji ya maombezi,
Hapana, kwa kweli sikupewa kitu chochote zaidi ya neno tu lililotoka madhabahuni na maombi aliyoyatoa mchungaji kiongozi pale kwa kuambatana na wachungaji wasaidizi.
na ukutoa pesa yoyote.
Sikutoa pesa yoyote. Ni neno tu ambalo lilitoka madhabahuni, mchungaji aliongozwa kwamba kuna wamama wanateseka na hiyo hali. Wala sikushawishiwa na kitu chochote, mafuta, sijui sabuni, sijui maji, hapana. Ni neno tu la madhabahuni.
Amen. Sasa kabla naomba uwape unatoa wito gani kwa mama, kwa sababu unajua wako wamama wengi, wako mabinti wengi ambao wanateseka. Nini neno lako?
Ninachopenda kuwaambia wamama au mabinti wanaoteseka na hiyo hali, hii hali kwa kweli baada ya maombezi nimegundua kabisa sio wote wanaoumwa matumbo wakati wa siku zao ni mpango wa Mungu.
Kweli.
Wakati mwingine ni adui tu anapitia hiyo hali ili uweze kuumia zaidi. Kwa kweli kupitia maombi na washauri sana wamama na mabinti, mnapokuwa kanisani wanaposema kitu kama hicho, najua wamama wengi au mabinti wengi wameumbwa na roho ya uoga kwamba neno linaweza likatoka kwa ajili yako madhabahuni, kwamba kuna mtu ana tatizo hili, lakini kwa sababu ukachukulia ile tatizo labda ni la aibu, ukasema hapana, kwa nini nitoke mimi tatizo hili ni la aibu? Au kwa nini hili tatizo mimi nitoke mbele ni la kawaida? Hakuna tatizo la kawaida. Hilo tatizo ni la shetani.
Amen.
Ninachowaomba mkimbilie kwa Yesu.
Waje.
Huko hapa Mbagala Kizuiani TAG. Karibuni sana na Yesu atawaponya.
Amen. Asante sana Mama Samueli.
Ndio.
Mungu akubariki sana. Tunamshukuru Mungu aliyekutendea wewe na wewe ndugu msikilizaji na ndugu unayetutazama sasa. Kokote uliko, nataka nikuhakikishie kwamba Yesu wetu yupo hai. Yesu anaponya, Yesu anafungua. Haujachelewa. Yesu yupo kwa ajili yako. Na Mungu akubariki sana. Na kukaribisha Mbagala hapa Mbagala Mission Center, Mbagala Kizuiani, kwa Baba Askofu Dr. Magnus Mwiche. Tunakupenda sana na Mungu akubariki sana. Asante sana mama yetu Mama Samueli, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Asante sana.
Asante.
Amen.